Saidi Saidi maarufu kama Saidi Misosi, mkazi wa manispaa ya Morogoro, ambaye hivi karibuni aliibuka mshindi wa mashindano ya Tonge Nyama kwa kula kilo 2 za wali kwa dakika zisizozidi 2, ameibuka na kufunguka mazito kuhusu maisha yake, ambapo amebainisha kuwa licha ya kupata mafanikio katika zoezi hilo la kula, lakini amepata changamoto ya kuachwa na mwanamke wake kwa sababu ya kuchoka kupika. Saidi anasema nyumbani kwake amekuwa na utaratibu wa kula kilo 3 na kuku wawili kila siku, hivyo mke wake ameamua kumwacha kwa madai anachoka kupika. Saidi anasema pia aliwahi kwenda hospitali kupima na kubainika kuwa ana utumbo mkubwa, hivyo madaktari walimshauri asiache kula kwani utumbo wake upo tofauti na watu wengine, ambapo kwa sasa ana uwezo wa kula hadi wali kilo 10 na mbuzi mmoja, huku akisema ameshiriki mashindano mengi ya kula na kupata mafanikio mengi ikiwemo kujenga nyumba na kununua pikipiki 2.
Naomba anaendelea tumebaina kama 5 hivi kumalizia shughuli. Tumempa dakika 5. Yes. Na kabla mpira kuendelea tena katika kipindi cha pili. Lakini nikwambie tu kwamba watoto wa Vibandani watakipiga na Kushi FC katika mchezo ambao hapa katika uwanja wa Sabasaba. Shughuli hii itakuwa ni Ijumaa ijayo ya Juni 27, 24. Wakati huo huo mshindi wa Tonge Nyama Side.
Muda mzuri kabisa kurudi hewani huu.
7 tumerejea tena dakika 45 za kipindi cha pili.
Labda mimi naitwa Saidi Tonge Nyama, nimekuwa mandazi 40 kwa dakika 20. Nilianza kula pleti 3, 4, 5 hadi nimefikia level za juu, hadi sasa hivi nafikia uwezo huu hapa huu. Kuanzia wali kilo 3, kilo 4 nakula. Mbuzi mmoja nakula. Sijaanza, nimeanza tangia na klauzi. Nitembea mikoa 22 kuhusu kula. Hadi sasa hivi namshukuru Mungu nifikia kile level hii. Mungu akanijalia nimejenga nyumba yangu Lukobe pale. Hadi sasa hivi namshukuru Mungu. Nikaenda kupima, nikacheki pia choka hapa mwili, nimwambia utumbo mnene. Nikamwambia daktari, basi mimi ngoja niendelee kula kwa utumbo mnene, niendelee kula hadi nifike level hii. Yeah. Nyumbani mimi nakuwa ugali kilo 2 bro. Sasa mke sina, mke nimemfukuza. Mke ugali kilo 2, kuku wawili kila siku ndio ulaji wangu blaza. Mke ameondoka, ameniambia nakula sana. Nikamwambia basi haya, nikaandika talaka yake akaondoka. Sasa hivi kwa sababu blaza niko msela.
Sasa nachukua tu binti anapika nampa hela yake anaondoka. Ndio sasa hivi kama kilo 3 kilo 4 niko peke yangu huru basi. Napika kilo 3 napika kibaliza, nachukua chake anaondoka. Ndio hivyo mwana blow.
Kwa hiyo mwanamke alichoka kupika.
Yeye alikuwa mfanya kazi, sehemu yetu kaamua, kaona nini, nikamwambia sawa nenda. Nataka ondoka leo tuangalia sio ndio sasa niangalie mimi ondoka. Nikamwambia sawa nenda. Kwa sababu sasa niko bacha, niko msela. Sihitaji mwanamke tena, sasa hivi niko msela. Tukila mantena, kiingia mantilie kama mchana, poti zangu 20 30 basi usiku nikamua hata chips zangu sana 20 basi siku imeenda, nikamka asubuhi mishe zangu. Mafanikio mengi. Mafanikio mengi. Na nyumba mimi kuanja na nyumba Lukobe kule na pikipiki zangu mbili kwa sababu ya kula. Namshukuru Mungu hadi nifika level hii hapa. Kama atokea bingwa yoyote nipambane naye tarehe 16 mwezi wa 7 niko tayari. Ya, kwa ubingwa wangu mimi.
Kwa hiyo wanaosema wewe unatumia ushirikina ni kweli au si kweli?
Mimi sina ushirikina, sio kweli. Yaani mimi situmii ushirikina. Namtaka bingwa wote anaweza kula tupambane.
Wewe una uzito wa kilo ngapi?
Kama 72 hivi, nilipima jana 72.